Yes, hii ni JAhctive TV. Hujambo na karibu tena mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia chaneli yetu ya JAhctive TV. Lakini shukrani pia kwako ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika chaneli hii ya JAhctive TV. Nikusii gusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe uweze kujisajili bure kabisa kuwa mwanafamilia katika chaneli hii ya JAhctive TV na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel ya JAhctive TV. Bana, kubwa na la zaidi tukiwa tunaendelea kuzungumza michezo kuhakikisha kwamba na wewe upitwi na taarifa yoyote ya kimichezo ambayo pia inahusiana pia na Young Africans. Basi hapo jana kama ambavyo tuliona waliweza kutambulisha nyota mpya ama usajili wao wakiweza kumtambulisha Augustine Okrah katika klabu ya Young Africans ambaye kimsingi ameweza kujiunga na miamba hao wa Jangwani, na hii ni mara baada ya kufahamu basi kwamba Augustine Okrah alikuwa akitumikia klabu ya Simba katika msimu uliopita kabla ya kuachwa na kujiunga na klabu ya Bencham United. Sasa Augustine Okrah amekuwa ni usajili wa pili wa Young Africans baada ya kuweza kumtambulisha Shekhani Hamisi kutoka Zanzibar katika timu ya JKU ambaye aliweza kutambulishwa mapema kabisa na tayari ameshajiunga na kikosi cha Young Africans, na hapo jana pia akionekana katika mchezo ambao Young Africans waliweza kucheza dhidi ya Jamhuri. Lakini tunaarifiwa kwamba Augustine Okrah ni usajili wa pili na Young Africans wamebakiza sajili mbili pekee kabla ya kuweza kufunga dirisha hili dogo la usajili. Sasa Young Africans ikimtangaza rasmi kiungo mshambuliaji Augustine Okrah akitokea Bencham United ya Ghana. Inaarifiwa kabla ya kujiunga na Bencham United, Okrah alikuwa akiitumikia klabu ya Simba katika msimu 2022-2023 na kutofanya vizuri hadi kuondolewa kwenye kikosi hicho, sababu pia zikitajwa ni utovu wa nidhamu ikiwemo pia ulevi, hali ambayo ilisababisha staa huyo kuweza kuachwa katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Lakini akiwa Bencham United, Okrah amekuwa akifanya vyema kwenye ligi kuu ya Ghana hadi sasa. Aliondoka akiwa mchezaji bora wa mwezi Novemba katika mechi 16 akifunga mabao 9. Kwa hiyo wanaweza ukaona vile ambavyo amekuwa na mwendelezo mzuri katika baadhi ya michezo ambayo amekwisha kuichezea klabu ya Bencham United. Ujio wake unatajwa kama utaleta chachu katika kikosi cha Young Africans kwa sababu ya vile ambavyo wanaamini kwamba atakwenda kufanya makubwa zaidi kuongeza kitu katika kikosi cha Young Africans. Lakini shida ni kwamba amekuja Augustine Okrah, ni nyota wa kimataifa. Je, ni nani ambaye anaondoka katika kikosi cha Young Africans? Wakati alipoulizwa swali kocha wa Young Africans Miguel Gamondi kuhusiana na replacement ya mchezaji huyo, basi akasema kwamba mchezaji anayekuja katika nafasi husika basi atamuondoa mchezaji katika nafasi husika. Hii ikimaanisha kwamba amekuja Okrah hawezi kuondoka beki, kama ambavyo watu wamesema kwamba beki Gift Fred basi ataondoka. Basi kama ni hivyo, ina maana Augustine Okrah nafasi yake kama kiungo mshambuliaji huenda ikamuondoa katika kikosi cha Young Africans Jezi Ducapel Moloko ambaye kimsingi naye hajakuwa na msimu mzuri zaidi chini ya kocha Miguel Gamondi, na hii ni mara baada tu ya Gamondi kutua hapa nchini na kushindwa kumtumia Jezi Moloko, ikionekana si chaguo lake ama si kipaumbele chake katika kikosi chake, licha ya kwamba alikuwa na msimu mzuri chini ya kocha Profesa Nabi Nasruddin katika msimu wa 2022-2023 ambao umeshamalizika. Sasa baada ya ujio wa mchezaji Augustine Okrah katika kikosi cha Young Africans, unaelezwa utahitimisha maisha ya beki wa kati kutoka Uganda Gift Fred ambaye tangu asajiliwe hajapata nafasi ya kuingia kikosi cha kwanza cha timu hiyo inayoshika nafasi ya pili katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa kundi D pamoja na Ahly ya Misri, CR Belouizdad ya Algeria na Medeama ya pale Ghana. Sasa kutokana na kanuni ya wachezaji wa kigeni kutakiwa 12 tu, uongozi wa Young Africans unasema tutalazimika kumfyeka mmoja kati ya wachezaji ambao wameshindwa kutuonyesha uwezo kikosini, akiwemo Gift Fred ambaye ndo kwanza ambaye anapewa mkono wa kwaheri katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini huyu asema tutaachana naye wakati tukiendelea kuangalia wengine na kuwatoa ili kupisha majembe mapya kikosini, amesema kiongozi wa kamati ya usajili ya Young Africans. Lakini mbali na Gift Fred, kwa sababu pia Young Africans inapanga kuongeza mastaa wawili wa kimataifa, Basi inaelezwa kwamba huenda wakafyekwa mastaa wengine wawili katika dirisha dogo mara baada ya Yanga itakapoweza kuwatambulisha mastaa wengine wawili wa kimataifa, na nyota ambao wataweza kuachwa ni pamoja na Hafizi Konkoni sambamba na Jezi Ducapel Moloko ambao nao watakwenda kupewa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo mpaka sasa ni uhakika kwamba nyota watatu wa kimataifa, beki wa kati Gift Fred, lakini mshambuliaji wa kati Hafizi Konkoni sambamba na winga ama kiungo mshambuliaji Jezi Ducapel Moloko, basi hawa ni wachezaji ambao sasa wamepewa thank you katika kikosi cha Young Africans. Na mbali na hao pia kuna nyota wazao ambao wanaelezwa kutolewa kwa mkopo kama Dennis Daudi Nkane sambamba na Crispin Ngushi ambao watatolewa basi ili kupisha kuona namna gani Young Africans inaweza kupata mastaa wengine ambao wanaweza wakaleta chachu kubwa katika kikosi cha wananchi katika michezo mbalimbali. Kiungo mshambuliaji huyu mpya wa Young Africans Augustine Okrah tayari amekwisha kutambulishwa ndani ya klabu hiyo hapo jana wakati timu yake ikiwa uwanjani kwenye pambano la michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2024, lakini mabosi wa Young Africans wamepigia kile ndefu juu ya mgana huyo ambaye aliwahi kukinukisha Simba kwa msimu mmoja tu. Mgana huyo aliondoka Simba akiwa ameifungia mabao 4 na kuasisti moja kwenye mechi za ligi kuu, anatua Young Africans ili kuchukua nafasi ya beki wa kati kutoka Uganda ambaye pia alitumikia klabu ya Bencham United Gift Fred, ambaye anatarajiwa kupewa mkono wa kwaheri ama kuvunjiwa mkataba baada ya kushindwa kufanya maajabu tangu aliposajiliwa katika dirisha kubwa. Lakini utakumbuka Gift Fred alikuwa ni miongoni mwa mabeki ambao wakati anasajiliwa na Young Africans alikuwa ni mchezaji bora ama beki bora kwa msimu wa ligi ya Uganda kule katika klabu ya Bencham United. Kwa hiyo hata hivyo watu wanashangaa kwamba ujio wake tu ndani ya Young Africans kiwango kimeshuka, shida ni nini? Lakini usajili wake uliweza kutikisa kweli kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku ameonyesha kuwa na subra kwa sababu hajabahatika kabisa kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans katika michezo yote ambayo Young Africans wamecheza. Mara nyingi amekuwa akisubiri bench na wakati mwingine kukosa hata nafasi ya kucheza kabisa. Kwa hiyo hii inamfanya beki huyu kuendelea kuonyesha uvumilivu, lakini mwisho wa siku nafasi yake ndo kama hivyo inakwenda kuchukuliwa na mchezaji mwingine kutoka Bencham United ya ambaye naye ni Augustine Okrah. Lakini katika kuhakikisha nyota huyo aliyefunga mabao 9 katika mechi 16 za ligi kuu ya Ghana akiwa na Bencham kwa msimu huu anaitumikia kwa ufanisi timu hiyo, imeamua kumpa mkataba wa miaka 2 wenye masharti magumu, ukimtaka wakati wowote anatakiwa kuwa ndani ya mstari sahihi wa nidhamu. Na hili ndilo ambalo kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi amelisisitiza, kwa sababu anafahamu fika, anafahamu vyema kwamba kilichomuondoa Simba nyota huyu ni kitu gani. Inatajwa kwamba yeye alikuwa akiongoza kwenda kwenye mabanda ya vilevi ama kwenye klabu sambamba na nyota Jonas Mkude, na mwisho wa siku hii ikawapelekea basi uongozi wa klabu ya Simba kuona sasa hawezi kuendelea na star huyu ambaye wakati mwingi amekuwa akikesha klabu na ameshindwa kukaa kambini kama ambavyo wachezaji wenzio wamekuwa wakizingatia nidhamu na kuonekana katika kambi. Kwa hiyo kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi amesema Okrah ni mchezaji mzuri, lakini kwake nidhamu ndo kipaumbele. Na maana mchezaji katika miaka hii miwili ametakiwa kuzingatia swala zima la nidhamu katika klabu, kuonyesha nidhamu iliyo bora, kwa sababu kocha wa Young Africans Miguel Gamondi asema yeye haangalii sura wala uwezo wa mchezaji bali nidhamu. Unaweza ukawa mzuri lakini ukakaa bench ama usicheze kabisa kama nidhamu yako itakuwa mbovu. Kwa hiyo anasema nidhamu ndo kitu cha kwanza ambacho anakizingatia kwa wachezaji wake. Kwa hiyo ili mchezaji aweze kufanikiwa lazima awe na nidhamu bora ambayo inaweza kumfanya yeye akawa bora zaidi. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi amekiri ya kwamba anafahamu kabisa kwamba Augustine Okrah kilichomuondoa katika klabu ya Simba ni suala zima la utovu wa nidhamu, unywaji wa pombe uliopitiliza na ulevi na kwenda kushinda katika kumbi za starehe, na hili atalidhibiti. Kama mchezaji mwenyewe atashindwa kujisimamia, basi kocha atakuwa na maamuzi magumu na pengine akawa asipate namba katika kikosi cha kocha Gamondi. Lakini kocha Miguel wakati ameulizwa hapo jana kuhusiana na usajili wa Augustine Okrah, alikuwa ameulizwa swali kama Huo usajili ni pendekezo lake na hayo ndiyo yale ambayo aliyataka katika kikosi cha wananchi. Kocha Miguel Gamondi baada ya kuulizwa na waandishi wa habari alijibu, kwa nini unaniuliza hilo swali? Unataka kujua ni mchezaji wa Yanga? Tulifanya scout ya kutafuta wachezaji miezi miwili iliyopita pamoja na walikuwa wachezaji wengi, amesema kocha mkuu Miguel Gamondi. Anasema Okrah ni mchezaji mzuri, ameshawahi kucheza hapa Tanzania na ataongeza kitu kwenye kikosi changu, ninamkaribisha, lakini kikubwa azingatie nidhamu kwa sababu ndicho kitu pekee ambacho kinaweza kumbeba katika kikosi changu. Kwa hiyo no matter what, kwamba mchezaji ni mzuri kiasi gani, lakini uzuri wako kama huna nidhamu itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo kocha Gamondi ameendelea kusisitiza kwamba wachezaji waendelee kuwa na nidhamu bora ili waweze kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, na wakati mwingine hata sio kikosi cha kwanza tu, hata ukikaa bench lakini ukiwa unaitumikia timu yako basi mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo Augustine Okrah amekaribishwa, lakini kwa masharti magumu ya kuhakikisha kwamba anazingatia nidhamu, kwa sababu kocha Gamondi anamfahamu vyema na Watanzania pia wanamjua vyema na wanafahamu fika kile ambacho kilimuondoa katika klabu ya Simba kwenye msimu huu ambao ulimalizika. Maoni yako ni yapi juu ya usajili wa nyota huyu? Unaiona ataifikisha wapi Young Africans? Basi usisite kutuandikia maoni yako hapa. Endelea kukaa nasi katika channel hii, endelea kusubscribe na endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali. Kumbuka sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.